Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Beach ukaikuta Masaki, lakini huku ipo yani kawaida.
Bwana, huku mambo ya vigoma,
Ya vigoma.
huku vingi Mbezi huwezi kuvikuta hivyo.
Ni kweli. Ila huku kawaida.
Huku kawaida
Kwa hiyo wewe kwenye vigoma unaweza ukaacha shughuli yoyote lazima ili mradi uende kwenye vigoma.
mapema sana. Tena naenda nao zikarudi asubuhi kabisa kama inakesha.
Acha masiara. Na mume unamwambiaje?
Namwambia naenda kwenye ngoma kwa sababu kashanijua napenda ngoma.
Yaani anarizia tu fresh nini.
Ehe, kwa sababu kanikuta kwenye ngoma. Akanivuta, dada nimekupenda, kanitolea barua, kanioa. Kwa hata nikimwambia naenda kwenye ngoma, anaona sawa.
Aoni ashangai.
Anaona atacheza anarudi.
We. Na wala akasiriki wala nini.
Ah, akasiriki.
Unaitwa nani?
Wandizi.
Wandizi. Kuna majina rafiki yangu, umesikia Wandizi. Wandizi na yenyewe ni jina, si ndizi tunajua ni chakula.
Yaani jina langu naitwa Walda ila nafanya biashara ya matunda. Kwa hiyo akaniambia Wandizi.
Ah, isiwe tabu. Kwani hiyo nimeipenda hiyo. Ila huku panachekesha au kwa sababu anatokea kama mashea huku.
Tunaona kawaida ndo maisha yetu.
Wewe. Kwa wewe unaitwa Wandizi, ndo brand yako.
Hivyo yani sana.
Unauza uza matunda wewe. Kwanza shughuli ya ndugu yako ulionaje? Wapambe hiyo.
Yaani huyu licha ya ndugu yangu ni shoga yangu.
We.
Unanielewa?
We.
Kwa hiyo mimi naona nashukuru kwanza shoga yangu ameolewa, maisha mengine anafanyaje?
Yanaendelea.
Yanaendelea, na namtakia maisha mema kwenye ndoa yake mpaka wazikane.
Au sio? Safi sana. Wewe vipi ushapata mwenzako?
Mimi kuolewa bado.
We. Unatamani kuwepo kwenye ndoa?
Bado kwanza sijamaliza mambo mengi.
Ah, una mambo mengi. Na wewe mwenyewe unajijua hapa nikipata ndoa nitaiharibu.
Kabisa.
Nini haswa kuna mtu anakutazama anataka kujua mambo yako mengi ni yapi?
Si kama hivyo yani kutoka toka nini nafanya biashara mwenyewe. Kwa hiyo naona kama nitabuguziwa buguziwa.
Ah, kwani ukiwepo kwenye ndoa huwezi kufanya biashara?
Wanaume wengine tatizo, wengine wanajaji sana.
Ah, na hutaki kuja.
Acha sasa mimi sitaki bado kwanza. Kwa hiyo nitapotulia maisha yataendelea.
Ah, wewe Na ukitulia ukamkosa wa kukoa.
Basi haijapangwa.
We, unakaa hivyo hivyo. Au sio?
Ndio.
Asante, mimi nimefurahi sana.
Haya.
Mwanetu pia ni mshikaji ambaye nadhani ulikuwa kwenye shughuli mwanzo mpaka mwisho. Kitu gani ambacho wewe kilikuvutia kwenye shughuli ya mwanenu?
Yaani katika shughuli, kwa sababu ndugu yangu kabla hatujafanya hilo jambo tulikuwa tumekaa, nikamwambia ndugu yangu kuna kitu inabidi ufanye kwamba utishie amani, yani kwamba mji wote unajua, yani kwamba kila mtu astuke kwamba J-Boy kafanya kitu gani. Umeona? Ndugu yangu akasema hiyo jambo ni zuri na jambo tulifanye kila mtu kwamba kwa Dumba mzima istuke. Kweli mimi nimeenjoy sana kwa sababu mwanangu kafanya kitu kilikuwa cha pekee kwamba kijawahi kutokea.
Kabisa. Na ubunifu mkubwa sana.
Nimeenjoy sana. Wa ajabu yani.
Kabisa. Na kuna namna ambavyo umejifunza kwamba na mimi nikianza na kwangu sasa inabidi nimfunike mwamba.
Mimi nishamwambia ndugu yangu kwamba napooa na mimi nitakuja na tembo.
Wewe unavooa unamshusha tembo.
Nakuja na tembo. Namshusha tembo.
Lazima.
Kuna upekee fulani tunaufanya hivyo tofauti.
Au sio? Ah, umetisha sana. Mwamba vipi?
Ah, safi kwema kwema.
Kwema? Unaona ndugu zako wanavyotia manjonjo.
Ah, so mchezo, so mchezo ndugu yangu.
Na wewe mwenyewe umekubali.
Mimi nimekubali mpaka huko barabarani tukipita tunaulizwa mlitumia gharama kiasi gani, wale farasi mmewatoa wapi? Kwa hiyo mpaka maswali mengine.
Kwa sababu kuna uwezekano wenyewe ndio wa kwanza kuleta farasi huku.
Ni sahihi sahihi. Yaani toka tuseme huu mji umeumbwa, huu idai imeumbwa, kwa huku sisi ndio wa kwanza.
We.
Ina maana hata atakayeleta mwingine atakuwa ameiga, ndio.
Ataona ameiga tu. Hakuna kipya.
Hakuna kipya. Na hii idea tulipata siku moja, tulikuwa wenyewe tu tunapiga piga story, bwana niingie vipi? Nikamwambia ndugu yangu, bwana magari uweza ukaja bosi akakupa Rolls Royce ile, akakupa G-Wagon zikawa hata 100, lakini tukaonekana tusifanye kitu, lakini tukileta kitu cha tofauti, kweli tumeleta kitu cha tofauti, jambo limeenda mjini.
Jambo linaitika.
Wamama waliunguza maharage, wa kuachika waliachika, watoto walipotea, watoto walipotea, maana ilikuwa mji mzima uko sehemu moja.
Hiyo jana juzi.
Kwa huu mwaka wote kabisa kabisa tunahama kabisa, kwa sababu sisi wenyewe tulivyokuwa na ule ubunifu tuliamua bwana harusi apande farasi, alafu sisi wapambe tuwe na kanzu zetu tutembee nyuma, tumfuate nyuma.
Kwa mkipita hivi mnaama na eneo zima. Inaonekana Oysterbay kabisa.
Tukawa tumemfuata kwa nyuma. Kwa hiyo hili ni jambo dogo na ni kubwa sana. Mwanzo wa jambo hili, mwingine pia tutampa idea nyingine. Kikubwa huko zoo, Dar es Salaam zoo huko wapo wanyama wengi. Mwingine atakuja na nyati.
Kwa hiyo wakae kwa kutulizana.
Wakae kwa kutulia.
Mambo yanakuja hapo.
Alafu kingine Pia mtaani walikuwa wanatuona kama vile vijana ambao wauni labda wanatuchukulia tofauti, lakini kwa jambo hili alilofanya ndugu yetu kidogo limetuheshimisha.
We,
Kwa hiyo sisi wengine pia tumepata morali ya kuoa.
ya kuoa. Hivi kuoa kuna kuwaga kazi.
Unajua sisi wanaume tunapompata mtu sahihi wa kutupeleka sehemu fulani, basi unaweka ndani tu. Lakini ukikutana na mtu
Kwa mshikaji wenu kama kapata mtu sahihi.
amepata mtu sahihi, amepata mtu sahihi, kikubwa tu heshima iwepo ndani, basi maisha mengine yaendelee.
Kabisa kabisa. Naona waombea kabisa.
Nawaombea kabisa.
Sasa tumalize na ndugu yetu hapa kwa kweli. Hongera kwanza, una company, una yes, Mungu pia amekujali umepata mke. Yes, na ndoa najua unajua sio rahisi, lakini na kizuri nyewe mnafahamiana mpaka mna mtoto. Hapa mmeenda tu kubariki na mambo yanaenda vizuri. Nitaka kujua unahisi changamoto ni ipi ambayo inawafanya vijana wengi wanaogopa kuingia kwenye ndoa?
Changamoto kwangu mimi kwa moja labda kipato kwanza, maana huwezi kuoa kama huna kipato.
Mwanamke anataka matunzo.
Matunzo. Cha pili inatakiwa mpate mtu ambaye mnaofanana. Unajua kabisa huyu njia anayoenda mimi huyu anaenda. Wewe acha anaacha, sababu unajua ndani ya nyumba atakuwa mwanaume ndio ana sauti, mwanamke awe chini. Lakini sio eti mwanamke ana sauti afu wote tena ndio huwezi kuongea mkuta maskani amekukunja. Wewe bwana wewe toka, sijui kwenye shughuli wewe tulia, shughuli usiende nenda shughuli hii. Unajua huyu ananisikiliza. Lakini unaongea naye anaongea, anajua huyu sio mwanamke huyu.
Hakuna sehemu tunaenda.
Sema tu kwa sasa hivi huku changamoto ambayo nimeacha baada ya kuja na farasi, huku sasa hivi mtu kutaka kwenda kwao unakuuliza unakuja kwao na nini? Usije kuja na DCM limeandikwa Mbagala Kuu, sijui kibande maji Kariakoo.
Hawakuelewi.
Hawataki.
Ndoa hawataki wewe.
Hawataki sasa hivi Uswahilini huko.
Kama umeshatibua basi.
Mmemwona mwenzenu yule. Wewe unakuja kwao na nini? Mimi bwana nakuja kwanza nitafute sijui nakuja bajaji, jipange kwanza uje. Ndio kama mwanangu namsikia hapo pakuwa stylish. Yeye anasema anataka kuja na nani na tembo.
Tembo
Kwa hiyo ubunifu unatakiwa.
uongezeke.
Imeshindikana dada mchawi unashangaa akatafuta fisi. Sasa najua tu akaua. Shangaa juu fisi likaua.
Jambo linaenda na trend tu mambo yanaenda.
Yeah.
Safi sana kaka. Amini kwa sasa nitaka kujua Shem, upo tayari sasa kwa sababu mume wako ni mtu anasafiri na msanii na yuko nyuma ya msanii, na pale nyuma ya wasanii kuna kuwepo na wadada wale, unaona? Kwa hiyo umejiandaa pia kisaikolojia.
Nimejiandaa kwa ajili ya kazi ya mume wangu.
Una namna. Lakini kama ungekuwa na uwezo wa kumbadilisha kazi ungembadilisha.
Sina jinsi.
We, ila kumbe unakuwa na wivu.
Hamna, kawaida tu.
Kwa hiyo lakini akienda nje ya akisafiri na msanii labda Marekani huko na nini, akikaa si hakuna shida.
Hamna shida.
Ni kazi. Lakini siku ukiona labda kwenye video Rayvanny amemwambia bana na wewe shiriki kama video king, anacheza cheza na msichana pale, itakuwaje?
Hamna, ni moja wapo ya kazi yake.
Wala utokasirika.
Sikasiriki.
Mradi tu alete kipato maisha yetu.
Mradi tule tu.
Mimi nimefurahi sana wale wote ambao wamefurahishwa na ndoa yao, ndoa yenu, I mean harusi yenu, namna mlivyoifanya, una nini cha kuambia?
Nashukuru sana kwa wote waliokuja. Mungu awajalie na wao waingie kwenye ndoa zao kwa waso leo.
Waolewe. Unawaombea
Naombea dua.
kweli, kuolewa kazi kweli, yani kwenye hilo na mimi nakukubalia. Hivi kwenye kuolewa ni mwanamke ndo anakubali kwamba sasa hivi niko tayari kuolewa, mwanaume anaona huyu ni sahihi, au ni mwanaume ndo anaona huyu? Hiyo ikoje kwa experience yako mpaka unaingia kwenye ndoa?
Tuseme sijui kudra tu za Mwenyezi Mungu basi.
Unaweza kuwa uko tayari kuolewa au kuoa kakosa.
Ikipangwa na Mwenyezi Mungu uolewe, basi unaolewa.
Kweli. Basi mimi niseme asante sana bro, mimi nikutakie amini ndoa njema, naamini Mungu atatia wepesi, mambo yataenda vizuri.
Inshallah, inshallah. Yeah, inshallah.
Yes, kitu cha mwisho ambacho ungewaambia wale watu waliokusupport ambao wamekushika kama ndugu, jamaa na marafiki, una nini cha kuambia?
Bwana, mimi napenda kuwashukuru watu wote waliopata waacha kazi zao zote afu wakaja kunisupport mimi ndugu yao kwenye hata watu wengine ambao niwapa mwaliko hawajafika, na wanamwachia Allah, sababu hakuna mtu ambaye hata kama mtume mwenyewe hajazikwa na watu wote. Alafu zeni kuna mwanangu mmoja anaitwa Mponela, huyo ndo maki nimebasio nimwambia kabisa ni kabla ya shughuli, mwanangu wewe ndo shoot matukio. Kwa sababu simu yako kali ndugu yangu na shoot.
Kwa hiyo na kweli mwanangu alifanya hiyo kazi, kapanda juu ya mti, kashuka yupo huku. Yupo mwanangu Mponela huyo hapo. Na kweli matukio baadaye kama nigia matukio kweli tukaanza kuyapeleka, matukio yakaanza kuonekana kweli.
Harakisha engo zote. Kabisa, hongera sana kwa jamaa yake.
Kwa hiyo namshukuru sana. Yeah.
Yes, alifanya kitu kikubwa. Niambie kwa mabounce wenzako ambao mnafanya nao kazi, ambao wako kwenye makampuni mengine, kwa mfano labda WCB, wako kwa Diamond, wako kwa Zuchu, wako kwa nani, kuna namna ambavyo walishiriki kwenye hili jambo lako,
Yeah. Kama jambo alishiriki Mudi Mnyama, mwanangu yani ananisupport sana kila ninapokuwa na jambo, yani lazima asogee. Kwa hiyo yani aliforce kuna huku Mudi Mnyama alikuja. Japo wengine alipata pata dharura ni kwa Onesmo. Maana Onesmo ni chief bouncer. Yani mimi nilianza kufanya kazi kwa Diamond. Kwa hiyo mimi namuita chief, ni mkuu wangu wa kazi. Niliwasiliana naye kwa yuko busy kidogo bwana, nitakuja nitatokea usiku, lakini hakutokea changamoto za hapa na pale, lakini kwa tunawasiliana masaa 24.
lakini ushirikiano wenu kwa maana ya mabouncer ukoje?
Au ushirikiano mzuri kwa sababu mtu anapopata tatizo, iwe sherehe, uwe msiba, mnakimbiliana. Iko hivyo yani.
Ambao ni jambo zuri kabisa.
Yeah.
Hongera sana, mimi nikutakie kila kitu kiende vizuri.
Yeah, inshallah.
Yes, mimi nimefurahi pia kwa namna tumezungumza, umenipokea vizuri.
Yeah.
Mungu akubariki sana.
Inshallah, inshallah.
Yes, mimi naitwa Mr. Mapromo na hii ni BinaTv. Tumefanya exclusive kali sana. Hii ni familia kama unavyoiona ya ndugu yetu J-Boy, bouncer, yes, yeah, bouncer wa Rayvanny ambaye alifanya sherehe yake ya tofauti sana, na kiuhalisia hata sisi katuvutia sisi kuja kuhakikisha kwamba tunajua kilicho nyuma ya hayo yote, na amezungumza, amempa shout out sana Rayvanny, na amezungumza vitu vingi sana. Kaa hapo na sisi mpaka wasaa mwingine. Bye bye.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.